Mmekubali na mmeweka makubaliano yote baina ya Young Africans na Elie Mpanzu.
Ni kweli kinachosemekana ni kipo. Young Africans walituma ofa. Young Africans walituma ofa ya kutupa milioni 300 ikiwa kama ni sign fee kwa awamu mbili, ikiwa ina maana ndani ya dirisha kubwa la usajili walipanga watulipe milioni 150, na katika dirisha dogo pia la usajili walipanga watulipe milioni 150. Kwa hiyo tunachokiangalia ni uwezekano wa kwanza, first priority narejea tena, ilikuwa ni kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kama Simba wataridhia kufanya hiki ambacho tunachokitaka ndani ya wanasema kwamba mchezaji huyu alisaini mkataba wa miaka 2.5. Sasa naona kama kuna complaint nyingi ambazo zinaanza kutuchanganya kama sisi management ya mchezaji, kwa maana sisi tunafahamu ya tunakuyaangazia mambo mbalimbali ambayo yanayozungumzwa mengi sana. Sijajua mnahitaji kufahamu kitu gani haswa, kwa maana tangu niko hapa nchini Kongo Kinshasa ni almost karibia wiki ya pili sasa inaelekea.
Wengi wanataka kujua na mashabiki wa Simba wanataka kujua hatima ya Elie Mpanzu. Kuna taarifa ambazo zinaendelea kwamba Elie Mpanzu yupo kwa Simba kwa mkopo. Hebu kwanza tuweke wazi hapo, alafu
Ambao ulikuwa ni mkataba wa miaka 2, lakini wao tunaanza kusikia tena wakizungumza mchezaji alikuwa na mkataba wa miaka 2.5. Tunashindwa kuelewa kama ni yeye ni kweli alikuwa anazungumza ni kama masiara ama ni alikuwa anazungumza kwa ajili ya kumaanisha. Lakini sisi binafsi kwa mujibu wa mkataba tunachokifahamu, tulisaini kandarasi ya miaka 2 yenye kipengele cha mchezaji wetu kulipwa ndani ya mshahara wa miezi 6. Kwa hiyo baada ya kutumikia ndani ya miezi 6 hii, hakuna mkataba wowote ambao unaweza kutufunga kati ya kwetu sisi pamoja na mchezaji wetu. Hii yote inapelekea sasa tuende tukaangalie kama kuna malisho mengine mazuri zaidi baadhi ya vilabu ambavyo vitakuwa vimeonyeshwa interest ya kuhitaji huduma ya mchezaji wetu. No doubt tukiwa kama management hatutoacha kufanya akaenda kufanya a trial, nikiwa na maana ya majaribio katika wa timu ya KRC Genk. Lakini baadaye hapo uongozi wa KRC Genk ulimwambia mchezaji huyo ya kwamba aende kutafuta fitness. Hivyo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walimpa kandarasi ya kusaini mkataba wa miezi 6, lakini ndani yake ukiwa mkataba ulikuwa ni wa miaka 2 kumradhi, lakini ulikuwa na kipengele cha kulipwa mshahara wa miezi 6 kama mchezaji huyo ataonyesha experience na kiwango bora katika ardhi ya Tanzania, basi ndipo atakapokwenda kuonesha ule mkataba rasmi wa kuitumikia klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. So kwa mimi, kwa upande wangu, mkataba ulikuwa ni wa miezi 6 ambao tunaufahamu Wakongomani wengi, lakini pia vile vile ambao tuko hapa nchini Kinshasa pamoja na raia wote wa Kongo wanafahamu kuhusiana na mchezaji huyo. Alijiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda wa miaka 2 wenye kipengele cha kulipwa ndani ya miezi 6 kama mchezaji huyo ataonesha kiwango bora na performance ya hali ya juu pale atakapokuwa akiwatumikia mihamba hiyo ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kumbuka ya kwamba tayari mchezaji huyo alishaingia katika dirisha dogo la usajili la msimu wa mwaka 2024-25 akiwa kama mchezaji huru kutokea AS Vita. Hivyo sasa kilichokuwa kinafanyika ni klabu ya soka ya Simba akampatia mkataba wa miezi 6 ambao uliona ulikuwa ukimfanya mchezaji huyo kuendelea kusalia katika viunga hivyo mpaka tamati ya msimu wa mwaka huu wa 2024-25. Japo ziko taarifa nyingi, taarifa mbalimbali, ila zinasubiriwa tu kama wakala wa Elie Mpanzu atatoa ofa kwa wekundu hao wa Msimbazi Simba kama first priority kwa ajili ya kuterminate mkataba na wenye marekebisho, basi huenda tukastaajabu mengi na kuyaona mazuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika msimu wa mwaka 25-26.
Ikiwa wewe ndio management, ndio wakala wa Elie Mpanzu na mliweka makubaliano mazuri baina ya Simba pamoja na mchezaji, wewe ukiwa umesimama kwa upande wa mchezaji Elie Mpanzu, na tumesikia taarifa ziko nyingi kwamba anahusishwa kurudi tena ndani ya klabu ya AS Vita. AS Vita anamhitaji na mkataba wenu ulizungumzia kwamba ni miezi 6.
Sisi tulisaini, cha kwanza wana watu wa Tanzania wanabidi wafahamu kitu kimoja. Elie Mpanzu alijiunga na Simba Sports Club kwa muda wa miaka 2. Ndani ya muda wa miaka 2 kulikuwa kuna kipengele cha miezi 6 ya awali, ndiyo mchezaji huyo atakuwa ameingizwa kwenye system form, tukiwa na maana ya kwamba system ya mfumo wa malipo ya mchezaji huyo, kwa maana kama ataendelea kuonesha kiwango bora zaidi, basi ni dhahiri ya kwamba mchezaji huyo atafanya kile ambacho tulikuwa tukimtarajia. Kwa hiyo mkataba wa miaka 2 ambao ulisainiwa kati ya Simba na kwetu sisi management ya Elie Mpanzu ilikuwa ni mkataba wa miaka 2 wenye kulipwa, sijui unanielewa, wenye kulipwa kiasi cha pesa ama mshahara ikiwa ni kama miezi 6, ikiwa na maana dirisha dogo la usajili. Ndiyo management pamoja na mpango mkakati ambao tulikubaliana na Simba kwa ajili ya kuinasa kandarasi ya mchezaji huyo. Baadaye sasa imekuja kutokana na kwamba performance ambayo ameionyesha mchezaji wangu kwa ajili ya wekundu hao wa Msimbazi Simba, hii inaelekea moja kwa moja na inalenga kile ambacho tulikuwa tukikihitaji sisi wekundu hao wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kufanya hiki ambacho tunachokifanya kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba tunaboreshewa mkataba ambao tulikuwa tukiusaini hapo awali ili uweze kwenda kutimia mkataba wa miaka 2. Lehali jana tumezidi kuona tena sintofahamu, tuliona baadhi ya interview, tulimsikia msemaji wa Simba akiwa anasema kwamba mchezaji huyu alisaini mkataba wa miaka 2.5. Sasa naona kama kuna complaint nyingi ambazo zinaanza kutuchanganya kama hivyo kwa ajili ya kutafuta malisho mapya, kwa maana kwa ajili ya kuelekea katika msimu ambao unatarajiwa kwenda kuanza kwa 25 26. Japo tumeshaanza kupokea taarifa mbalimbali, lakini pia vile vile tumepokea ofa mbalimbali. Lihali sisi priority ya kwanza ambayo tunaisimamia kwenye mkataba ni kuanza kuwasiliana na klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao walisaini mkandarasi ya miaka 2 wenye malipo ya miezi 6 ya awali kwanza kwa mchezaji. Kisha basi baada ya kufanya hivyo ndipo tutakapokuja kugundua ya kwamba ni kitu gani ambacho kinahitajika na kitu gani ambacho kifuate taratibu zote kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba mchezaji huyo anaendelea kusalia kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hivyo basi kama watafeli wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club, tutabidi tuamue na tutabidi tufanye namna nyingine yoyote kwa ajili ya kwamba tuhakikisha kwamba mchezaji wetu anakwenda kupata timu nyingine ambayo itaenda kumuongezea fitness na ubora kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye michuano mbalimbali, aidha ya kimataifa ama katika ardhi mbalimbali ya mataifa ambako utakapokuelekea kupata timu.
Kuna taarifa ambayo inasikika ikitokea hapa kati ya vilabu vyetu vile kati ya Simba na Yanga. Upande wa klabu ya Young Africans unahitaji saini ya Elie Mpanzu. Kwako imekaje na
Ndani ya management nzima ya mchezaji, basi ni dhahiri tutakuwa tukiwapa first priority, kwa maana tayari mchezaji huyo alikuwa na kipengele kimoja kwa ajili ya kuongeza mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Then kama Simba watadeny sasa, ama Simba hawatakuwa wameonyesha interest ya kutoa hiyo kiasi cha pesa, mchezaji huyo tutakwenda kuangazia moja kwa moja ofa nyingine ambazo zimefika klabuni hapa, sio Young Africans tu peke yake, kwa sababu ziko ofa zingine kutokea RS Berkane, ziko SM Alger na yenyewe pia ameonyesha interest ya kumtaka mchezaji huyo. So to my side, ninachokiamini ya kwamba first priority iliyokuwepo ilikuwa ni kwa upande wa Simba, ndipo ambapo tunaendelea kuwasubiri Simba tusikie ofa ambayo wameileta mezani, kisha tukae chini tujadili. Kama tukiona inatufaa, mchezaji ataendelea kusalia kunako viwango vya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ila kama mkataba utakuwa hauna manufaa kwetu na wala maslahi yanakuwa madogo, ni mara kumi tuangalie changamoto sehemu nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchezaji huyo hawezi kwenda kubaki hivi hivi kutokana na performance ambayo ameionyesha katika ardhi ya Tanzania.
Yeye kama yeye sasa mchezaji mwenyewe kama yeye, maoni yake na mtazamo wake anaonaje?
Hakuna chochote ambacho anachokiona mchezaji kwa mimi nikiwa na imani, isipokuwa tu tunaamini kwamba mchezaji anasikiliza management nzima na management ndicho kinachoamua. Mchezaji yeye shauku yake ni kuhitaji pesa kwa ajili ya kwenda kutumikia ndani ya club. So hayo mengine yote yanakuwa ni matakwa ambayo tumekubaliana baina ya mchezaji pamoja na management. Hayo mengine yanakuwa ni kama ziada tu. Labda ni yangu tu hayo kwa leo.
Shukran sana bana, tulikuwa na mmoja wakala wa Elie Mpanzu kutokea pale DRC Congo, tukidonda naye hapa viwanjani. Bana, hii Dayo Sports nikutakie usiku mwanana kwelikweli, usiku mujarab kwelikweli. Endelea kufuatilia Dayo Sports uweze kupata update zaidi za michezo. Hapa ni nyumbani, nyumba ya michezo kwelikweli. Asante na wakati mwingine tena.